Wakazi wa mtaa wa Ihanda uliopo Msisiri B huko Mwananyamala jijini Dar es Salaam wameeleza namna barabara ya mtaa huo ilivyoharibika, ikiwemo kuwa na tope jingi sambamba na kuwepo kwa majani mengi yanayoota katikati ya barabara na hivyo kushindwa kupitika kama ilivyokuwa awali. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema hali hiyo imetokana na kukosekana kwa mitaro ya kupitisha maji pembezoni mwa barabara na kwamba viongozi wa mtaa huo wanafahamu tatizo hilo kwa kuwa nao wanapita na kuliona.
Hii barabara inatupa nani sana, kama hizi nyasi zinatakiwa zilimwe au lipite lije hata gari tukodie, kwa sababu umeona hii barabara ilikuwa inapita gari, sasa hivi hazipiti kabisa. Umeelewa? Nikinyesha mvua kama unavyoona tope ile hapa, watu wanateleza wanadondoka.
Kutokana mifereji hamna, tunachopata tunataka tuwekewe mifereji kama hivi, kinyesha mvua tunaharibikiwa kama hivi, magari yakipita ndio yanazidi, watoto wanacheza mitaani kama hivi. Kwa hiyo tuna mambo yani tunaharibikiwa sana katika hizi barabara yani.
Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Mohamed Abdalla akizungumzia suala hilo amekiri juu ya kuwepo kwa malalamiko ya wananchi kuhusiana na barabara hiyo na ameiomba manispaa ya Kinondoni kusaidia tatizo hilo la barabara.
Swala hili kwa sisi kwenye mtaa wangu kusema kweli ni kero, na kero hii inasababishwa haswa na ardhi yake katika mtaa wetu, high table ya maji iko juu. Sasa kikubwa kinachotakiwa ni mifereji. Sasa swala la mifereji habari zake ni kubwa, inatakiwa halmashauri kwa kupitia vikao vya ODC tunalifikisha kwa mheshimiwa diwani, diwani alifikisha manispaa ili hii kero iweze kuondoka, kwa sababu pasipokuwa na mifereji hii kero bado itaendelea kudumu. Huu mtaa barabara ilikuwa inapita hii, magari kwa yanapita, lakini sasa hivi haiwezi kupita, ishakuwa kama msitu, kama tuko vijijini, lakini hapa tuko mjini.